Matendo ya Mitume chapter number 5. Once again, Matendo ya Mitume chapter number 5, tunaanzia verse number 34 mpaka verse number 41. Then stood there up one in the council, a Pharisee named Gamaliel, a doctor of the law, who had reputation among all the people, and commanded to put the apostles for the little space. And he said unto them, Ye men of Israel, take heed to yourselves what you intend to do touching these men. For before these days rose up Theudas, boasting himself to be somebody, to whom a number of men, about 400, joined themselves, who were slain, and all, as many as obeyed him, were scattered and brought to naught. After these men rose up Judas of Galilee in the days of the taxing, and drew away much people. After him, he also perished, and all, even as many as obeyed him, were dispersed. And now I say unto you, refrain from these men and let them alone. For if this counsel or this work be of men, it will come to naught. But if it be of God, you cannot overthrow it, lest haply you be found even to fight against God. And to him they agreed. And when they had called the apostles and beaten them, they commanded that they should not speak in the name of Jesus, and let them go. And they departed from the presence of the council, rejoicing that they were counted worthy to suffer shame for his name. Tuongezee 42. And daily in the temple and in every house they ceased not to teach and preach Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mara nyingine tunakuambia unastahili, hakuna mwingine aliye kama wewe. Utambariki huyu kaka, utambariki huyu dada. Mahali sauti zetu zinafika Afrika, Europe, America, Asia na Australia. Bwana wa majeshi, wabariki watu wako. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Neno lako ni nyundo inayovunja nguvu zote za giza. Neno lako ni mwangaza. Hili neno likamsaidia huyo kaka na huyo dada akaweze kuyafikia malengo yake. Tunasema ni asante kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na kuamini. Tunaomba na kuamini. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba wakina Petro mitume waliweza kukamatwa wakawekwa ndani. Mahali waliwekwa ndani ni holding place iliyokuwa kwa hekalu, na hii kazi yote ni ya Mafarisayo, Masadukayo. Neno la Bwana linatuambia usiku malaika wa Bwana alikuja gerezani akawatoa nje na akawaambia waende wakahubiri kwa hekalu maneno yote ya uzima huu. Hebu fikiria, umewekwa gerezani na limefungwa. Usiku malaika anakuja anafungua milango na anakuambia toka, nenda kwa hekalu ukahubiri maneno yote ya uzima huu. Kuliko Mungu azuie uwekwe ndani, anaruhusu uwekwe ndani. Mashaka yanaanza kama ni Mungu alikutumanga ukafanye kazi yake au ulijituma, anatuma malaika na malaika anakuambia toka ndani ya gereza. Ni kama saa 8 za usiku, na uende ndani ya hekalu ukahubiri maneno yote ya uzima huu. Na hivyo ndivyo kulitendeka. Early in the morning, mitume wanafunzi walikuwa ndani ya hekalu wanalifunza neno. Jana usiku waliwekwa gerezani, Mungu akatuma malaika akawatoa gerezani na wakaambiwa waende kwa hekalu, waende wakahubiri. Yani ile restraining power Already imeondolewa. Unawekwa gerezani, unafungiwa na unaambiwa kesho unaenda kukaa mbele ya kikao cha Mafarisayo. Alafu Mungu anakuja usiku, anakutoa, anakuambia nenda kwa hekalu uende ukahubiri. Na wakatoka wakaelekea hekaluni. By saa 12 wameanza kuhubiri, ni kama morning prayers, morning glory. By saa 2, saa 3 hekalu imejaa. Sasa wale waliokuwa wamewaweka ndani walikaa kwa conference room kama KICC, na wakasema wakina Petro ambao tuliweka gerezani jana usiku waende waletwe hapa KICC tuweze kuendelea na kesi. Maafisa wakatumwa wakaenda kwa gereza, wakasalamia wale sentries, wale askari ambao walikuwa kwa zamu, wakawasalamia, habari ya asubuhi, habari ya asubuhi, usiku umekuaje? Tumekuwa wazima, labda nyinyi, hata sisi ni wazima. Tumekuja kuchukua wale watu wakina Petro ambao tuliweka hapa jana usiku. Wakafunguliwa milango, wakaingia ndani ili watoke nao. Kuingia ndani wakatafuta tafuta mpaka chooni, hawawapati. Wakauliza walinzi, imekuwaje ya kwamba hawa watu hawako hapa? Nini kimeendelea? Wakarudi mpaka KICC, so to speak, conference room, wakaripoti kwa kikao cha makuhani ya kwamba tumeenda gerezani, tumetafuta tukasakanya, hatujampata mtu ndani. Hawa makuhani Mafarisayo wakapigwa na mshangao, wakishindwa ni nini kinaweza kuwa kimeendelea usiku wa leo. Na saa zile wanachanganyikiwa, wamepigwa na butwa. Bible inasema ati kuna mtu alipitia mahali pale, na ningetaka tusome hilo andiko la mtu ambaye aliwaletea habari kuhusiana na hawa watu ambao wanatafutwa na hawaonekani. Ni verse number 25. Matendo chapter number 5 and verse number 25. Inasemaje? So one came and told them, saying, look, the men whom you put in prison are standing in the temple and teaching the people. Again, so one came and told them, saying, look, the men whom you put in prison are standing in the temple and teaching the people. Wako KICC. Ni kikao ambacho kilikuwa kinaitwa Sanhedrin, the highest religious Jewish council. Sijui kama ilikuwa ni ya watu 70, ilikuwa inaitwa Sanhedrin, something like NCCK or any other renowned religious organization. Walikuja wakaambiwa, wale watu mliweka gerezani jana usiku, mimi mwenyewe si nimewaona wako ndani ya hekalu, wamesimama wanafundisha watu. Wakashindwa, kwani nini kimeendelea? Wakasema tutawaendea, lakini Bible inatuambia ati wakiwaendea ilibidi waende kwa utaratibu, maana walikuwa wanaogopa kupigwa mawe na watu. Yaani watu walikuwa tayari kuwalinda wakina Petro na mawe. Then the captain went with the officers and brought them without violence, for they feared the people, lest they be stoned. Yule mtu ambaye aliwaendea Alienda taratibu akiogopa asije akapigwa na mawe na watu. Wapigwe mawe wasipigwe? Wapigwe mawe wasipigwe? Wapigwe mawe wasipigwe? Mlio na microphone kama hamtazitumia mteremke, wengine ambao wanaongea wakuje. Wapigwe mawe wasipigwe?
Wapigwe.
Wapigwe mawe wasipigwe?
Wapigwe.
Aya, bila microphone na vyombo, congregation. Wapigwe mawe wasipigwe? Hatujawasikia kwa sababu tumesema tutulie. Wapigwe mawe wasipigwe? Yaani hakuna hata mmoja anasema wasipigwe. Wapigwe mawe wasipigwe? Wapigwe nini? Surely goodness and mercy
All the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen.
Sasa nataka kulileta neno kutoka verse number 25. Verse number 25 tulikuwa tu tunaguzaguza hapa na pale ili uweze kupata preamble introduction, uweze kujua tunatoka wapi tunaenda wapi. But ninajua ukiwa na wakati mzuri utajisomea. Ukiona unakuanga na kiu cha kusoma neno na maombi, wewe ni material ya mbinguni. Lakini ukiona haunanga kiu ya neno na hauna kiu ya maombi, wewe ni wa kupigwa mawe. Matendo 5:25. So one came and told them, saying, look, the men whom you put in prison jana usiku are standing in the temple and teaching the people. Wow. The grace
of our Lord Jesus Christ
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Kulitokea mtu from nowhere akaja kwa Mafarisayo akawaambia, wale watu ambao mliweka gerezani jana usiku, nimewaona hekaluni wamesimama. Neno nimewaona wamesimama. Nataka kutolewe ushuhuda, waganga waambiwe, yule mtu uliyeroga nimemuona amesimama kibiashara, nimemuona akifanya distribution, nimemuona anainua gorofa. Kulitokea mtu akaenda kwa Mafarisayo, wakaambiwa, wale watu mliweka gerezani, mimi nimewaona hawako gerezani any longer. Mliwaweka gerezani, Mungu akawatoa. Mliwaweka kwa shida, Mungu akawatoa. My brother and my sister, any time from now, ushuhuda unaenda kutolewa about you and me. Kuna watu walikuchafulia jina, wanaenda kupelekewa habari, yule mtu uliyechafulia jina anaendelea kununua magari, anaendelea kupata watoto, anaendelea na kuhubiri. Mafarisayo waliletewa ushuhuda, wale watu mlioweka gerezani, sijui ni watu wa aina gani, nimewaona ndani ya hekalu wakiwa wamesimama tena wanafundisha watu. Nimewaona ndani ya hekalu. My brother and my sister, shetani ataendelea kusikia uko ndani ya hekalu, anataka kuondoe kanisani. Shetani anataka kuondoe kwa utumishi. Shetani anataka kuondoe kwa injili, lakini hata kuondoa mpaka ushuhuda utolewe.
Ya kwamba wale watu ambao mliwapiga vita, yule mtu ambaye mlimsimanga, yule rafiki yako aliyekuwa mchumba ukamwacha, jameni, nimeona ameolewa na nimemuona akiwa mjamzito. Yule dada uliyeacha, yule dada uliyetariki, yule mume uliyemkataa, yule pasta uliyemharibia jina, ushuhuda unaenda kutolewa. Wale watu mlioweka gerezani, wale watu mliowaweka gerezani, mliwaweka gerezani, lakini mimi sijawaona gerezani. Huyu mtu aliyeleta hizo habari hata hakujua ni nini kimeendelea. Yeye alikuja tu na udaku na kuambia Mafarisayo waliokuwa wamechanganyikiwa, maana walikuwa wametumana gerezani, ikasemekana Petro hawaonekani, na wakati wamepigwa na butwaa, kulitokea mtu na akawaambia wale watu ambao jana mliwaweka ndani ya gereza, mimi mwenyewe kwa macho yangu kamili nimewaona ndani ya hekalu, tena wamesimama na wanahubiri, ni kama hawaogopi, ni kama hawaogopi. My brother and my sister, endelea na kile Mungu amekuitia, wacha kuwaogopa. Endelea na kile Mungu alikuambia, wacha kuwaogopa, wacha kuwaogopa, wacha kuwaogopa, wacha wasiwasi. Ukiwa ndani ya hekalu, endelea na injili, wacha kuangalia milangoni. Kama umekujiwa, hakuna shida yoyote. Bwana yuko kwenye usukani. God is in control. God is in control. God is in control. God is in control. Jehovah is in control. Jesus is in control. The Holy Spirit is in control. Wewe endelea kuhubiri. Waliokuweka gerezani wanaenda kufikiwa na habari ya kwamba kule walikuweka, you are no longer there. Walikuweka kwa watu masikini, Bwana akakuchomoa. Wakakuweka kwa wagonjwa, Bwana akakuchomoa. Shetani akakuweka kwa madeni, Bwana akakuchomoa. Hawa watu waliwekwa gerezani, lakini by asubuhi hawakuwa gerezani any longer. By tomorrow morning hautakuwa ndani ya gereza la kutaka kujitoa uhai, gereza la malaria, gereza la kansa. Tunatoka ndani ya magereza. Malaika alikuja kwa gereza akafungua milango na akawatoa na akawaambia waende kwa hekalu, watoke gerezani, waende kwa hekalu, watoke kwa gereza, na wakatoka. Somebody simama na miguu yako, anza maombi ya kutembea tembea, na wakati unatembea tembea, kumbe ndio unatoka kwa gereza, gereza la madeni na rejection. Everybody begin to pray. Maombi ya kutembea tembea, na vile unatembea tembea, hivyo ndivyo unatoka kutoka kwa gereza la kutopata college. Hivyo ndivyo unatoka gereza la madeni madeni. Hivyo ndivyo unatoka gereza la roho ya usumbufu. Hivyo ndivyo unatoka gereza la masturbation. Hivyo ndivyo unatoka kwa gereza la kutishwa na waganga. Tembea kama wakina Petro, vile walitembea wakitoka gerezani wakaenda hekaluni. Tunatoka gerezani, tunaenda hekaluni. Miguu yetu haitakaa.
Ndani ya gereza tena, mpaka waliotuweka kwa gereza wapelekewe taarifa ya kwamba wale watu mliowaweka gerezani hawako gerezani tena. Everybody pray, pray ukitembea, pray ukitembea kwa nyumba, pray ukitembea. Hiyo miguu yako inatoka kwa gereza fulani na inaingia ndani ya hekalu, inaingia ndani ya anointing, inaingia ndani ya damu ya Yesu Kristo. Ekepri baivasana everebeidenesha lotepri daibagadagana hebina viaratata ebefia befia yachina yakuru yakete yaketeite yakete kerenta egibre daibara moyesna firimatata ebehi behina via. Miguu yako my brother, miguu yako my sister, inatoka gereza fulani na inaingia kwa hekalu, inaingia kwa madhabahu, inaingia ndani ya favor, inaingia ndani ya victory. Endelea na kutembea ukiomba, usiombee mahali pamoja ukiweza. Tembea ukifuruliza. Lepre dei peretia ehechisaiga tata tata. Watu wanaomba, ni wewe tu umenyamaza.
La kalalabaya rekosokotalabaradiebedebo malekatalabaya sekatayanda rakato sekatala beseka rende katanabaya sekabo rekatalabaya sekelelebe mekapate katalala rando katinala bienaya rokatalala yande Makapatando sekalo riatalabadia kaya pale pato sekataya ratosake pakatayande riataya no karinamara reto sokoto kote katena osia bayate katela rande kataida bida marando kataidi bae mekepese kalabi via pando sekabwana makapata la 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 yande riatando katianaya rendae sapekataya rakata pasekataya rokatande sineberebe riatando karanaraba marate katese kabana asata pose kababa otandie beleketaka rande kataida binaya atokate samaifada riatose beleketaya rikatando sekanama utapaya sekamaigana rinda kata sekabona marata paseka. Asante kwa kuwa Jehova unanitoa kwa kifungu, nitakuwa kwa kifungu tena. Rakate pasekalaba makata pande katie bedebe rindekaya saindabala rikatala la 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 retokosokotakaya rindakana balade rekatata pasena malira esandia bayada lalesalala talika lalesalange la prika atapese lebeseka etabakele tena etabakele tena ritapesa nirala rapapa nekate rine palalala yatakaya sokababa etalala Jehova etalelelako letalelelako rikapese nebene rindeketa la la mia makapata tatoseka rikatosa la mana mareba tatopa rikata katandoseka riata la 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 yate rekete kete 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 rindokotoko rekashata biataya rekatanda la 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 ya reto sokotolobo rekatata bayasika rinda katana bayande Sekepeta, Yandaya Sitalaba, Makapaso Kababa, Lekatalia Defaya, Rineke Teke Seketa, Rakatata Baba Baba, Malato Sokololo, Rokotokosoka, Makapia Sena, Azamane Talaza, Anonana Jehovah, Watalokia Nalini, Wakelekea Kalazani, Rikata Paladaba, Marebo Sokotolobo, Resalala Bidebe, Bikepe.
In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
I said in Jesus' name we pray.
Amen.
Nataka upatie mtu high five, mwambie umetoka gerezani right now.
Toka gerezani right now.
Patia mwingine high five, mwambie out of prison in the name of Jesus.
Out of prison in the name of Jesus.
Nenda kwa mwingine, tetemesha yeye, mwambie out of prison in the name of Jesus.
Out of prison in the name of Jesus. Out of prison in Jesus' name.
Out of prison in the name of Jesus.
Yani malaika anajua hawa watu hawahitajiki kuhubiri according to the Pharisees. Na aliwaambia vile nimewatoa kwa hekalu, I mean kwa gereza, mwende kwa hekalu mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Yani hawakutolewa gerezani waende kazi nyingine, ni kazi ya Mungu. Amen. Sasa wakiwa wanahubiri, wakiwa wamesimama kwa mlango, waliona the captain of the temple. Verse number 26. Then, kumaliza tunamaliza. Then the captain went with the officers and brought them without violence, for they feared the people lest they should be stoned. 27. And when they had brought them, they set them before the council, and the high priest asked them. Si unaona? Sasa wakati wamepelekwa mbele ya kuhani mkuu na hiyo council, senate, mimi ninaona wakiwa wamerelax. Kwa nini? Unajua sasa umetolewa kwa gereza jana usiku, na hawa wamekuja kukutoa kwa hekalu, mahali malaika alikuambia ukuje ufanye kazi ya Mungu. So hata wakati wanaenda na hawa, ninaona roho zao hazikuwa na wasiwasi. Why? They knew what God had done. In fact, about 6 hours before walikuwa wametolewa kwa gereza na malaika. Huyu mwenye kuwachukua kwa hekalu, si ni yeye aliwaweka kwa gereza jana usiku, na amekuja sasa kwa hekalu na sio mahali aliwaacha. So mimi sioni wakiwa na wasiwasi hata wakati wanaenda na yeye, wakiona kile kitu Mungu ametenda some 6 hours ago, kule wanaenda wanajua Mungu atashughulika. My brother and my sister, ukiangalia what God has done so far in your life, huku mbele tunaenda, he is more than faithful, he will do it for you. Yani walikutwa kwa hekalu na mkubwa na maafisa, wakaambiwa can we go please? Hawakuwa na shida, wakaenda. Na wakaenda hiyo kesi. Na wakati walienda hiyo kesi, hata kulikuwa na maongeo ya kwamba tunaweza tukawaua, lakini Mungu ni nani? Akatumia Gamalieli, akasema hawa watu tuachane na wao, tuwachape viboko, tuwaachilie. Na wakaachiliwa, wakarudi tena kwa hekalu. So tunaona God was so much in control. Whatever came up, Mungu alipambana nayo. In your case, in my case, whatever will come up, Mungu atapambana nayo. Ikija tumor, atapambana nayo. Tunapoenda kuomba maombi ya mwisho, hivyo ndivyo Mungu alitengeneza njia. Hao mara mbili. Mara ya kwanza waliwekwa gerezani, akatuma malaika akawatoa na akawaambia waende hekaluni wakahubiri. Hekaluni walikuja wakachukuliwa wakaenda kesi, na wakati kesi inaendelea, Kuna baadhi ya watu walisema hawa watu tutaua, tutawamaliza. This time Mungu hakutuma malaika, alitumia mmoja wao. Kama hakuna mtu upande wa kanisa wa kukusaidia, Mungu atatumia mtu upande wa adui akusaidie. Katikati ya Mafarisayo kuliinuka mtu mmoja from nowhere to everybody's surprise, anaitwa Gamalieli. Alisimama akasema, kuhusiana na mambo ya hawa watu mnataka tuue, hebu kwanza watoke nje tuongee mambo yao. Wakina Petro, wakina Thomas, wakina Nathanaeli, wakina James, John, Andrew, James mwana wa Alfayo, Judas the brother of the Lord. You know them. Wakaambiwa wakae room ingine, mambo yao iongelewe sasa. Gamalieli aliwaangalia akawaambia, mnajua hawa watu ambao tunataka kuua tunaweza tukaonekana kama tunapigana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mtu anaitwa Theuda, akakusanya watu 400 wakamfuata, akaangamizwa na wao wakatawanyika. Alafu akasema wakati wa kuhesabu idadi ya watu, si kuna Judas wa kutoka Galilaya, sio Judas Iscariot, ni Judas ni kama alikuwa anapinga mambo ya kuhesabu watu, naye alijikusanyia watu wakamfuata, akatawanywa, akafa na watu wake wakawa dispersed. Sasa Gamalieli akasema hawa watu hii kitu wanafanya kama ni ya Mungu niwaambie, hatutawaweza. Hebu leta hiyo scripture Gamalieli akiongea 30. Okay, then one in the council stood up, a Pharisee named Gamaliel, a teacher of the law, held in respect by the people, and commanded them to put the apostles outside for a while. And he said to them, Men of Israel, take heed yourselves what you intend to do regarding this man. Ati mujichunge vile mnataka kufanya na hawa watu. Already walikuwa wamesema tutawaua, lakini sasa hivi wanaambiwa wajichunge, na sisi tunawaambia wajichunge kile wanataka kufanya nasi. Weka mkono juu, sema ninakuamrisha ujichunge.
Ninakuamrisha ujichunge.
Wewe adui, kile unataka kufanya nami,
Wewe adui, kile unataka kufanya nami, Chunga sana.
chunga sana. Amen.
Amen.
Verse 36. For some time ago, Judas rose up, claiming to be somebody. A number of men, about 400, joined him. He was slain, and all who obeyed him were scattered and came to nothing. After this man, Judas of Galilee rose up in the days of the census and drew away many people after him. He also perished, and all who obeyed him were dispersed. And now I say to you, keep away from these men and let them alone. Wachana now. For if this plan or this work is of men, it will come to nothing. 39. But if it is of God, you cannot overthrow it. Hii kama ni ya Mungu, hamwezi ipindua, hamwezi sambaratisha. Hii kazi, hii kanisa, hii ndoa, hii duka, hii utajiri wa huyu mtu, hekima ya huyu mtoto wa mtu ambaye mnaroga aache kuongoza shuleni. If it is of God, you cannot overthrow it. Na akawaambia, lest you even be found to fight against God. Yani alifungua macho Gamalieli akaambia, jameni, wachaneni na hawa watu. Hebu rudi verse number 38 usikie, wachana na hawa watu. 38. And now I say to you, keep away from these men and let them alone. Na wale wanaambiwa namna hiyo, already walikuwa wamesema hawa watu tutaua. Gamalieli hakutaka kuongea wakina Petro wakiwa hapo, Alisema watolewe nje, waende rumu ingine, wakae kwa ofisi ingine, na mlango ukafungwa. Farisayo anaongea na mafarisayo wenzake, wewe na mimi kukikosekana mtu wa imani wa kutusaidia, wasiokuwa wa imani ndio Mungu atatumia.
Amen. Thank you, Jesus.
Huyu Gamalieli anayewatetea si ni adui? Baada ya hii ibada, baadhi ya maadui zako wataanza kukutetea. Gamalieli alisema wachaneni na hawa watu, leave these people alone. Na wakawa wamesikiza, walikuwa nafikiria atasema hawa watu tuwachinje. Nataka tumalizie hapa. Unaona huyu Gamalieli na ni adui aliyewasaidia. Maana ya jina Gamalieli, unasikia Gamaliel, ukisikia El, anytime utakutana kwa Biblia na hilo jina El, either mwanzo au mwisho, unajua it's about God. El Shaddai, Elohim, Elieza. Sasa Gamaliel, Gabriel, Gamaliel, maana ya hilo jina ni Mungu anaye zawadi, ni Mungu ambaye ana reward, ya kwamba ile kazi ya Mungu na kutumikia watu umefanya, hautakufa. God will reward you. God will reward you. Usichoke. Maana ya jina Gamaliel is the God who rewardeth. Ni Mungu ambaye ana reward. Some of you baada ya hii ibada Mungu anaenda kukureward kwa sababu ya kazi fulani ulimfanyia 1 year ago. Yaani ulisimama na mgonjwa mpaka wakati anatoka duniani, alikupenda kuliko watoto wake. Ni kwa maana ulisimama na yeye financially, ukasimama na yeye na kumuosha wakati watu wake kabisa walikuwa hawataki kumkaribia, ukafanya hiyo kazi. There is a reward. Gamaliel. Petro, umeacha vitu vyote kumtumikia Bwana na unawekwa gerezani. Don't worry, God will reward you. Hata hii gerezani mumetolewa, saa hii mumeenda kesi, hata hiyo kesi mtashinda tu. One victory after another. Kwa hiyo kesi ilisemekana tu watandikwe viboko, na baada ya kutandikwa viboko kuliko wakasirike. He, hiyo mimi naogopa kuhubiri na sitahubiri, ni kuisoma tu. Verse number 41 inasema tu walipotandikwa viboko waliondoka wakifurahi, ati kwa maana Mungu aliona wanastahili kuteseka kwa ajili ya jina la Kristo. Ndiyo hiyo. So they departed from the presence of the council. Hii council si ilishindwa mambo yao, viboko tu. They left rejoicing that they were counted worthy to suffer shame for his name. Ati waliondoka na furaha. Yaani makalio imeshika moto kwa sababu ya bakora mbili tatu. Lakini kuliko ukasirike, unaenda ukisema thank you Jesus. Ati ukiona Mungu amenihesabia ninastahili kuteseka na aibu za Injili, ni kumaanisha mimi ni mbinguni material. Tunaongeanga mambo ya wife material, leo tunaongea mambo ya heavens material. Ati waliondoka na furaha. Ya, huko nje Petro na Yohana walikuwa wanapeana high five, ngota, yani huku nyuma, lakini na wanacheka. Kwa nini? Ati Mungu ametuhesabu tunastahili kuteseka aibu kwa ajili ya jina lake.
Kwa hivyo fanya vidole mbili namna hii. Ya kwanza walikuwa gerezani wakatolewa na nani? Ya pili katikati ya kanso Gamalieli akatumika. Na kama kungetokea ingine, mfuko wa Mungu wa kadi zake haukuwa umeisha. If anything else came up, angewasaidia. Gerezani malaika toa hao. Katikati ya hii kanso Gamalieli niye alisimama na akasema, Mafarisayo wenzangu, leave these people alone. So whichever direction mambo yataenda, Mungu atakusaidia. Weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na huyu brother, ninaomba na huyu sister. Leo tumeangalia Matendo ya Mitume chapter number 5, na tumeona mitume wakiwa ndani ya gereza. Ulituma malaika akawatoa, mpaka kuna mtu alishuhudia kwenye mida ya saa 4 za asubuhi na kuwaambia maadui Mafarisayo, wale watu mlioweka gerezani jana usiku, nimewaona wamesimama ndani ya hekalu wanahubiri. Baba, ninaomba kukatolewe ushuhuda ya kwamba watu waliotuweka ndani ya shida, tumetoka ndani ya shida na tunaendelea kutamba. If you believe it, shout Jesus. Patia watu envelopes, wamtolee Bwana sadaka, alafu wapite mbele. Unaona hii Bible, usichukue kuipindua tu hivi, kumaanisha kuna kitu inaanza kumove iliyokuwa imekataa kumove in the name of Jesus Christ. Yani unapita tu kwa madhabahu. You don't have to pick the Bible. Just use your finger and turn it like this. Izunguke, kumaanisha kuna kitu ilikuwa imekataa kumove, lazima imove. Kuna mtu alikuwa amekataa kuchukua simu, kuna mtu alikuwa anakataa kusign, kuna mtu alikuwa anakataa na document fulani, kuna mtu alikuwa anakataa kutoa hela hiyo, kuna mtu alikuwa anakataa kuandamana na wewe, kuna mtu aliyekuwa anakataa uchukue hiyo position, kuna ugonjwa ulikuwa umekufanya ustagnate. Hii Bible tu kutembea namna hiyo, kuna kitu in your life and in my life itaanza kutembea in your favor, in my favor. If you believe it, shout hallelujah.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyo dada, huyo kaka anaipackage sadaka yake Famiri Stasia Dorgado Abagafam Sicheshrish Soyalos Falibariga Teredegifem Amshkatigada Nwapikambregatka Jevedozin Semtachi Kabongna Gargata Heritos Fizdesha Wevim Umstachanare Terebogorto Daragataikai. Mahubiri ya leo, maombi ya leo, mawasia ya leo, matoleo ya leo, mambo ikaanze kutembea iliyokuwa imekataa kutembea. Wabariki watu wako, wainulie Gamalieli, wainulie malaika, kukatolewe ushuhuda. Baba, shuhuda zingine sio sisi tutatoa, kama vile wakina Petro, sio wao walishuhudia, ni mwingine aliyewaona. Na huyo mtu jana usiku aliona wakiwekwa gerezani, na ni kama alijua kuna kikao the following morning. Tena asubuhi huyo mtu akawa hekaluni amepitia akawaona, alafu tena akaenda kwa Mafarisayo. Hatujui ni nani, lakini habari zake ni kwamba wale watu mlioweka kwa gereza, mimi sijui watu wamekuweka wapi, maadui wamekuweka wapi, kule walikuweka haupatikani tena. Bwana ametuma malaika akaweze kukuondoa mahali pale If you believe it, shout hallelujah.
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 Sema Bwana Yesu niokoe.
Bwana Yesu niokoe.
Nioshe kwa damu yako.
Nioshe kwa damu yako.
Andika jina langu.
Andika jina langu Kwa kitabu cha uzima.
kwa kitabu cha uzima. Leo nimeokoka.
Leo nimeokoka.
Leo nimeamua.
Leo nimeamua
kumpokea Bwana Yesu.
Kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, kama vile uliwasaidia mitume,
Bwana Yesu, kama vile uliwasaidia mitume,
unanisaidia hata zaidi.
Unanisaidia hata zaidi.
Ninakutolea sadaka.
Ninakutolea sadaka.
Nitaipindua Biblia.
Nitaipindua Biblia.
Yale mambo yaliyokuwa yamekataa kumove,
yale mambo yaliyokuwa yamekataa kumove, Yataanza kumove.
yataanza kumove. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hii neema ifanye kazi Afrika,
Hii neema ifanye kazi Afrika, America, Asia, Europe, Australia Na 47 counties.
America, Asia, Europe, Australia, na 47 counties. In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Ukija hapa ni hivi tu. Ukiona Bible imemove hivi, there is something iliyokuwa imestagnate. Itaanza kumove in the spiritual realm. Ready? Bwana
Yesu ni wewe tu. Bwana ni wewe tu.
Bwana, Bwana
Bwana ni wewe tu. Bwana ni wewe tu. Bwana ni wewe tu. Bwana ni wewe tu. Bwana ni wewe tu.